Assalamu alaikum ndugu mpenzi mtazamaji wa Chisco Media.
Anakuja kumwangalia siku ya leo. Anayekutana na Kitumbi anakuja kumwangalia siku ya leo.
Ni hii leo siku ya 28 ya mwezi wa kwanza.
Baba aweze akajipanga, anajipangaje? Kwa mfano, ana safari ndefu kukutana na hao vijana wa kutoka Kitumbi, vijana wa kutoka pale gereza wilayani Handeni, mkoa wa Tanga, vijana wa kutoka Muheza wakiumana hapa hapa siku zinazofuata, vijana wa kutoka Vinaoni wakija nao kuumana hapa hapa, vijana wa kutoka Tanga mjini,
Tuko tena live kutoka viwanja hivi vya Kabuku mjini, tukikuletea mpambano huu mkali unaosubiriwa kwa hamu kati ya timu hii ya Gereza FC kutoka pale Korogwe na Kitumbi FC iliyoko hapa hapa Kabuku. Mpenzi mtazamaji, hii timu unayoona inapashapasha iliyovalia jezi ya blue bahari yenye weupe weupe mkononi ni timu ya Gereza FC kutoka dogo.
kama ile timu inaitwa Force. Wapo vijana wanaisubiria kwa hamu, vijana wafupi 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 hivi kama desturi ya timu, jambo lao ni kubwa hapa uwanjani.
Ni michuano ya Nyambuge Cup ikikujia mbashara kutokea viwanja hivi vya Kabuku mjini.
Arsenal ya kutoka pale Chanika Kofi, mashabiki mnaijua vizuri, kwa sababu mnaijua vizuri mashabiki, sina mengi ya kusema, ila kesho mweze mkafika kwa wingi na kuangalia hii Singida ya kutoka pale Muheza ikija ikiminyana na Arsenal ya kutoka pale Chanika Kofi.
Kumbuka ni Chisco Media kwa udhamini mnono wa Nyambuge Cup na kuletea mpambano huu live kutokea viwanja hivi vya Kabuku mjini. Mpira dakika chache utaanza. Refari anaangalia wachezaji wameenea, anauliza mekaa imara kule, shanza haraka haraka kule, anakwenda kule pembeni kule, naangalia Kitumbi FC anakwenda moja kwa moja, Ticha anaingiza maridadi kule pembeni kule kwake Ticha Saidi Msafiri kule anagonga Kitumbi FC bado anakwenda katikati ya uwanja anagonga kule, lakini nini, angalia Gereza FC anakwenda kule, huyu Juma huyu gonga kichwa huku Saidi Msafiri huyu gonga kichwa kule Gereza FC, lakini anakosea na kuwa mwingi, mpira unatoka nje na kuwa na kurushwa, anakwenda kurusha huyu nani Ticha huyu gonga kule pembeni kule anakosea, ana tisha huku maridadi anaangalia jezi namba 2 mgongoni anaangalia tishia kule gonga kule pembeni kule gonga kule Kitumbi FC Ticha huyu anaangalia anamimina moja maridadi kule pembeni kule hatari kwa kapteni kule hatari kule, lakini kwa moja ni goli ile, ni goli iliingiza moja maridadi yule mchezaji huyu jezi namba ngapi nitakwambia Kitumbi FC pembeni kula kamimina moja maridadi kwenda moja kwa moja ikamshinda mlinda mlangoni na kujaa kimiani.
Unakosaje? Kwa mfano gemu mpira unaanza, na mimi sina budi la kuendelea na matangazo haya, na mimi narudisha maiki mtangazaji wangu mgeni ambaye anatupa nguvu siku ya leo na utangazaji wake utanashati mzuri kabisa hapa hapa uwanjani Kabuku. Karibu mtangazaji wangu uweze ukaendelea kuendelea na mtangazo Tayari mchezo kushaanza pale, kutoka pale kuiga kutoka
Kitumbi FC 1 na Gereza FC bado hajapata kitu.
vijana wa Kitumbi kwanza
Ni huyu mchezaji jezi namba ngapi huyu?
matangazo mafupi haya, vijana wa Kitumbi wanaipatia goli la kwanza.
Nitakwambia huyu mchezaji wa Kitumbi FC piga moja maridadi hapa ikakanda moja kwa moja kimiani.
Maji hapa maiki hii kwa ajili ya
Kitumbi FC 1 na Gereza FC bado hajapata kitu. Mfungaji wa bao anakwenda kwa jina la Lazaro huyu.
ya vijana wa Kitumbi kuongoza
Jezi namba 9 mgongoni Lazaro aliweza kumimina moja matata ikamshinda mlinda mlango alishaanza Gereza FC kule nyuma nyuma kabisa, anaangalia Gereza FC kwake Mandoza anagonga juu juu huku katikati ya uwanja, ajibiwa kwa kichwa na mchezaji wa Kitumbi FC, lakini bado anagonga kule pembeni kule, wanakwenda Kitumbi, mabeki wanakaa imara huko, anaangalia tishia 1 2 3, Kitumbi FC anakwenda kule Kitumbi FC bado gonga kule pembeni kule kaskazini mwa uwanja, anakimbilia kule
kabisa. Wachezaji na akili yako wanaenda vijana
Lazaro yule, Lazaro anakwenda kule, Lazaro anasukumana kule, Lazaro kile huyu zuiwa kule, lakini bado Msafiri anazungukisha 1 2 3, anarudisha kule nyuma kule captain kule, anaingiza kule maridadi kule Kitumbi FC anakwenda piga daizi moja matata, kiza kule, piga gol!
wamechangamka vijana wale
Ni goli. Ni goli la pili. Ni goli la pili huyu. Huyu anakwenda kwa jina jezi namba 2 mgongoni huyu. Jezi namba 2 huyu Msafiri. Anapata bao la pili. Kitumbi FC 2. Na Gereza FC hajapata kitu. Dakika za mwanzoni mwanzoni za kipindi cha pili. Hawa vijana Gereza FC sijui wamekuwa nini. Hawa vijana wa Gereza FC inaonekana wanaleta mzaa hapa langoni mwa timu ya Kitumbi. Kama sio hivyo angekuwa tayari ashapata mabao ya kutosha ndani ya uwanja hapa.
Wanasubiria mpira hapa, vijana wa kutoka Kitumbi kurusha mpira ule na mashaka kurusha mpira ule mbele, vizuri kabisa mpira unaambiwa
Lakini kila wakifika katika lango la timu ya Kitumbi FC ni kujigonga gonga tu. Sijui wamekula nini hawa vijana. Inaonekana hii kipindi cha pili ni half time.
ni mapumziko.
Mpira ni mapumziko dakika 40.